Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Tanzania ikusikie kwamba nini umekishuhudia Arusha na nini unawaambia Watanzania.
Ninawapongeza sana Wanaarusha wote. Leo nimekuja katika kongamano tamasha la michezo. Tamasha la michezo la Arusha limefana sana. Ni ubunifu wa hali ya juu uliofanywa na viongozi wa wilaya na mkoa wa Arusha. Mheshimiwa mkuu wa wilaya Kenani Kihongosi ameratibu tamasha bora lililowaleta Wanaarusha wote kwa pamoja kwa ajili ya kuweza kushiriki katika mazoezi ya kukimbia, lakini vile vile na baadaye mazoezi ya viungo. Na hii ni katika kuitika wito wa viongozi wetu, Mheshimiwa Rais, Makamu wa Rais, lakini na ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi imeagiza viongozi katika tawala za mikoa waweze kuandaa mabonanza haya ya mazoezi kwa lengo la kuwaleta Watanzania pamoja. Mfano, katika eneo hili la jiji la Arusha, michezo inawafanya watu wawe wamoja. Kama kulikuwa na tofauti zozote zile, maana yake tofauti zile zinawekwa pembeni na watu wanazungumza lugha moja juu ya maendeleo na uzalendo kwa taifa lao. Kwa hivyo ninawapongeza sana na ningeomba mfano huu uwe ni mfano wa kuigwa katika baadhi ya maeneo ambayo bado viongozi labda hawajafanya jitihada za kuinua michezo, kuhamasisha michezo. Arusha tayari wanahamasisha michezo, Arusha tayari wameinua michezo, na sisi kama wizara, kama serikali tunawaunga mkono. Leo tumekimbia takriban kilomita kati ya 6 mpaka 10 ambazo tumekimbia watu wote kwa umoja. Mkuu wa mkoa alikuweko, lakini vile vile na mkuu wa wilaya ndiye alikuwepo pia na ndiye aliyekuwa mratibu. Lakini lingine ambalo nimeliona leo Arusha hapa, Arusha imeungwa mkono na wafanyabiashara. Bonanza hili limeungwa mkono na wenye taasisi mbalimbali. Hivyo ningeomba pia wadau waendelee kuwaunga mkono viongozi wetu katika mawilaya na mikoa wanapokuwa wanaandaa shughuli hizi, waweze kuwaunga mkono kwa lengo la kuhakikisha matamasha haya, mabonanza haya yanafanikiwa. Mtu mwingine anaweza akasema mabonanza haya faida yake ni nini? Lakini nataka niwaambie mabonanza haya yana faida kubwa, na moja ya faida ni kuwaleta watu pamoja. Vijana waondokane na uhalifu, vijana waondokane na ugoigoi, vijana wajitume, wawe na uzalendo, wawe na upendo, wawe na afya njema na wawe wenye furaha. Michezo ni furaha, michezo ni burudani, lakini michezo ni ajira. Kwa wale ambao wataondoka katika kusudio la kufanya ni burudani peke yake, watakwenda kujituma iwe ni ajira kwao. Kwa hivyo shime, viongozi na wananchi wote katika taifa, ninawahamasisha kuhakikisha kwamba washiriki vyema katika shughuli za michezo.
Mheshimiwa Naibu Waziri, unawaambiaje watu ambao wanabeza jitihada hizi ambazo zinafanywa na mkuu wa wilaya ya Arusha Kenani Kihongosi, ambao siku zote wanakuwa nyuma kubeza jitihada ambazo ni za Coastal Union?
Ndio. Mimi ninadhani wanaobeza ni vile hawajui jambo hili maana yake ni nini. Kama nilivyoeleza, kwanza jambo hili limeandikwa katika ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, ibara ya 243 inaeleza moja kwa moja, ukisoma kipengele A mpaka P, inahusika moja kwa moja katika kusisitiza juu ya umuhimu wa kubuni vitu vya namna hii vya kuwaleta watu pamoja, wafanye mazoezi, washereheke pamoja, na watu vile vile waweze kuwa na upendo na mshikamano. Kwa hivyo lakini na viongozi wetu wakuu, Mheshimiwa Rais, Makamu wa Rais amekuwa akihamasisha sana mazoezi, na yeye mwenyewe amekuwa akifanya mstari wa mbele. Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan mara kadhaa tumemuona. Sasa ikitokea mtu akabeza, ni yule mtu ambaye asiyejua. Lakini hii nataka niwahakikishie viongozi kama Kenani ambaye ni mkuu wetu wa wilaya hapa Arusha, asirudi nyuma kwenye kubezwa huko. Yeye amekuwa na lengo, na kwa hivyo lile lengo lake lisirejee nyuma, asonge mbele, aendelee kuhamasisha, aendelee kuwaunganisha wadau wote kwa pamoja. Ndio kazi inayotakikana ya kuhakikisha jamii Inakuwa katika utangamano na umoja wa kujenga taifa letu.
Swali la mwisho mheshimiwa, kuna watu wana hofu na COVID-19 kwamba jinsi ambavyo tunatembea kwamba wanakuwa na wasiwasi kwamba hii ni chanzo cha COVID-19. Unalisemeaje?
Sisi tumeshasema tayari kwamba tutaendelea kufanya mazoezi, tutaendelea kutoa hofu na tutaendelea kufanya shughuli zetu kama vile ambavyo tumekusudia kuzifanya, huku tukiendelea kuchukua tahadhari. Mazoezi ni sehemu ya tahadhari. Tunatakiwa kufanya mazoezi, tunatakiwa kula vizuri, tunatakiwa kupumzika vizuri, tunatakiwa kumuomba sana Mwenyezi Mungu, na hii ndio maelekezo tuliyopewa, na sisi tutaendelea kuunga mkono maelekezo haya. Na watu wenye hofu waondokane na hofu. Hofu inaua zaidi kulikoni jambo lingine lolote. Kwa hivyo sisi wa Tanzania tufanye mazoezi, sisi wa Tanzania tule, tujifukize, tumuombe sana Mwenyezi Mungu na tuendelee kuwa na upendo baina yetu na mshikamano. Naamini adui maradhi ataepukwa kabisa. Asante sana.
Asante. Kuna swali la kumuuliza?
Asante. Sasa jamani, maswali.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.